Habari gani mwanafamilia wa Instastory, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Wasafi.
Yep.
Wasafi baada ya kuona Hamisa Mobetto design kama sasa hivi mapenzi yake pamoja na Rickross yamekuwa ni mazito, wakasema hapana bwana, au dada ataenda huyo.
Okay. Pamoto hapa.
So unajua kule Hamisa Mobetto Usafini pale maanake kuna mashemeji lakini vile vile Usafini kuna mzazi mwenzake ambaye ni Diamond Platnumz.
Atatupeleka. Kweli. Yeah. Ambao pia ni bosi wao wengine.
Kwa hiyo baada ya kuona kwamba Hamisa bwana sasa hivi Rickross design kama anamnyemelea, wamekuja nao pia wakacomment. Tuko na Rukamba.
Lukamba mpiga picha, official mpiga picha wa Diamond Platnumz.
Au Rukamba ametumwa kwamba hebu nenda huko ndugu yangu kapeleleze, hivi ni kweli?
Useme Hamisa nani Lukamba huwa ninamwonaga sana kwenye page ya Hamisa. Mara nyingi nyingi anakujitokezaga nini, ana like, ana comment.
Lakini kwa hii atakuwa ametumwa na Diamond.
Kwa nini ametumwa ndugu yangu?
Nenda ukapeleleze huko. Naona nani maana sana anasemaga kwamba Hamisa kwa Diamond Platnumz yaga ni siku zote waga waachani yani.
Kwamba ni siku zote wapo wote. Unaweza kuwa ni maneno ya watu ndugu yangu, kwa sababu Hamisa sasa shaga sema shaga achana.
Lukamba bwana amekuja kwenye posti ya Hamisa Mobetto hapa. Posti nyingine ukiachana na ile ambayo Rickross alikuja kucomment, ameposti tena Hamisa Mobetto, Lukamba akawa mtu wa kwanza, alafu akaandika kwamba tunasubiri comment ya Rickross. Alafu Hamisa akamjibu bichwa lako.
Hatari sana kwamba tunasubiri kwa sababu Rickross kila muda anakuja comment, maana yake
Baada ya Lukamba kucomment muda mfupi uliopita kama dakika 20, Rickross akashuka pale comment yake na manyota nyota yake.
anakuja kutoa comment kama kawaida.
Alafu Hamisa Mobetto akamwekea alama love. Hao wanapendana hawa.
Itakuwa kuna kitu. Unafikia hapa ukiwa na pesa ndugu yangu kuna kusumbuka hata kumwambia mtu njoo. Hamna hata hizo kutumia nguvu. Yaani hatutumia hata haihitaji hata kutumia pesa za kigeni. Hamisa tu hataki ambaye na Rickross mimi nakuhitaji. Mwana au mimi nikiwa na pesa, nikisema kwamba anahitaji kuwa mtu fulani. Sema sasa nitakataje kule ana pesa, yule ana pesa.
Ni chap chap.
Sasa nitakataje sasa ni? Kwa hata kama unipendi, utanipenda hivyo kwa pesa zangu.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nalo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.